Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Habari ambazo zimetufikia ni kwamba kijana Abduli Nondo huyu mwenyekiti wa vijana kupitia chama cha ACT Wazalendo ameshakwisha kupatikana, lakini hali yake haikuwa nzuri kwa maana alipigika kweli kweli, na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba alitupwa Coco Beach, Dar es Salaam. Sehemu hiyo ndipo ambapo alitupwa, lakini Wasamaria wema waliweza kumpata na kumpeleka makao makuu ya ACT Wazalendo. Sasa basi, kuna maneno ambayo yameweza kuzungumzwa na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara Isiaka Mchinjita. Ameweza kuzungumza maneno mengi, utafahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika watu ambao wameweza kumhoji Nondo ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara Isiaka Mchinjita, ambapo amethibitisha kwamba hata ongea yake kidogo imekuwa ni ya shida, hali yake sio nzuri baada ya kuadhibiwa vikali. Lakini pia ameweza kusema kwamba Nondo ametishiwa maisha, kwa maana watu ambao walimkamata waliweza kumwambia kwamba siku nyingine wakimtia nguvuni tena hawatamwacha hai, hivyo awe chonjo, awe ni mtu ambaye anaishi kwa tahadhari. Hivyo basi hayo ndiyo mambo ambayo yamejili kutoka kwake kijana Abdul Nondo. Kwa upande wake Zitto Kabwe amesema makamu mwenyekiti ameelezea kwa kifupi tu, muhimu ni Abduli apate matibabu, naamini yeye mwenyewe akipata nafuu atakuwa na uwezo wa kuelezea tukio zima, nini kilitokea, ili iwe funzo siku za usoni jinsi gani tunaweza kukabiliana na matukio kama haya. Tulikuwa naye kwenye kampeni, hatukuona tishio wala jambo lolote Abduli kuingizwa kwenye mtihani huu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Zitto Kabwe. Kwa sasa Abduli yupo hospitali anapatiwa matibabu zaidi, na baadaye akipona akiwa vyema ataweza kuelezea nini hasa ambacho kimemsibu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.